بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ikiwa ni usiku wa tarehe 23 usiku wa tarehe 23 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Al-Mulakhas al-Fiqhi lil-Allama Salih al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala. Tulianza katika kikao kilichopita babun fi ahkam al-mashi ala al-khuffayn wa ghayrihima min al-hawail. Tukasimamia kauli ya Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala, qala shuruط al-mashi ala al-khuffayn wa nahwihima. قال الشيخ حفظه الله تعالى: يشترط للمسح على الخفين وما يقوم مقامهما من الجوارب ونحوها أن يكون الإنسان حال لبسهما على طهارة من الحدث. Masharti ya kufuta juu ya khufu mbili wanahwihima, na mfano wake kama soksi ambazo watu huvaa, kadhalika yaingia ndani yake ikiwa mtu amepatwa na jeraha akaufunga mguu wake. Kwa hivyo vyote hivi vaingia katika hii hukumu. Asema yushtaratu lilmashi ala alkhuffaini wama yaqumu maqamahuma min aljawarib wa nahwiha an yakuna alinsanu hala lubsihima ala taharatin min alhadath. Ni sharti katika kufuta juu ya khufu mbili na kile kinachoingia katika sehemu yake katika hizi jawarib, ingia soksi na nyinginezo na mfano wake, awe mtu wakati anapovaa yuko katika hali ya tahara kutokamana na hadath. Na hadath hapa ingia hadath kubwa na ndogo, min alhadath alakbar wal asghar, lima fi sahihaini wa ghayrihima. Kisha akataja dalili hilo alilolitaja katika masharti. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لمن أراد نزع خفيه وهو يتوضأ دعهما فإني أدخلتهما طاهرتين. Hadithi ya kwanza iliyotoa dalili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka sahaba kumtoa khufu zake na yeye watawadha, akamwambia ziwache, kwani mimi nimeziingiza katika hali ya nini? Ya tahara. وحديث أمرنا أن نمسح على الخفين إذا نحن أدخلناهما على طهر. Tumeamrishwa kufuta juu ya khufu mbili ikiwa tuliziingiza katika miguu yetu katika hali ya kuwa sisi tuna nini? Tahara. وهذا واضح الدلالة على اشتراط الطهارة عند اللبس للخفين. Hizi hadith dalili yake iko wazi juu ya hili sharti alilolitaja kuwa mtu awe katika hali ya tahara pale anapovaa zile khufu zake mbili. Falau kana hala lubsihima muhdithan, kwa mfano katika hali ya kuvaa khufu mbili au avaa soksi akiwa hana tahara, hajatawadha, lam yajuz almashu alayhima, katika hali kama hii itakuwa haijuzu kufuta katika khufu mbili. Wa hadha ash-shart muttafaqun alayhi baina al-a'immati al-arba'a, sharti hili ni muttafaq alayhi baina maimamu wanne, illa khilafan shadhan min ba'd adh-dhahiriyya, jamaa wakakhalifu katika hili, lakini aslan ni masala ambayo wameafikiana maimamu wote wanne. Sharti hili la kwanza kuwa mtu anapovaa awe mwanzo tayari amejitahirisha kisha ndio avae. Kuna masharti katika masharti aliyotaja al-Allama al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala hapa kuna mvutano baina ya ulama, na tutaeleza, tutaangazia insha Allah ta'ala tukifika mahali pake.
Qala wayushtaratu an yakuna al-khuffu wa nahwuhu mubahan. Sharti lingine hapa, iwe ile khufu anaoivaa au mfano wake kama soksi iwe ni mubah, bimaana fa in kana maghsuban au hariran binisbati lirrajul. كأن المصنف رحمه الله تعالى يشير أن ضد المباح نوعان. Kinyume cha mubah hapa iko ni muharramun lihaqqi Allah na muharramun lihaqqi al-ibad. Muharramun lihaqqi Allah alipotaja nini? Harir. Harir maana yake imeharamishwa kisheria kwa mwanamume. Na muharramun lihaqqi al-ibad al-maqsud, ile ambayo mtu ameijepa, kaiba, kachukua kwa nguvu, ile ni haki ya mtu. Kwa hivyo hapa aliposema wayushtaratu an yakuna al-khuffu wa nahwuhu mubahan, kinyume chake ni kuwa asema isiwe ni khufu ambayo ndani yake imekosekana haki ya Allah au haki ya kiumbe katika viumbe vya Allah. Kwa isiwe ni khufu ambayo imeibwa kwa mfano au imechukuliwa kwa njia ambayo ni haramu, wala isiwe ni harir kwa wanaume, sababu wanaume wameharamishiwa kuvaa harir. Asema fa in kana maghsuban au hariran binisbati lirrajul lam yajuz almashu alayhi, itakuwa haijuzu kufuta juu yake, lianna almuharrama la tustabahu bihi ar-rukhsa, sababu kile ambacho ni haramu haiwi au mtu hapewi ruhusa ya kisheria kwa jambo ambalo ni la haramu. وهذه قاعدة عند بعض العلماء، يعني قاعدة kwa baadhi ya wanaovyuoni, bimaana kwa mfano ikiwa safari ni safari ya haramu, katika kauli hii itakuwa haijuzu kwa yule mtu kufanya nini? Aljamu alqasr, sababu safari yenyewe ni ya haramu, haijuzu kutumia ruhusa katika safari ambayo ni ya haramu. Hii ni qaida kwa baadhi ya wanaovyuoni. والقاعدة عند العلماء أن التحريم، زي قاعدة مهمة sana، أن التحريم إذا كان عاما، ikiwa uharamu ni am, la yufsidu al-ibada. Tahrim kama ile haiharibu ibada. طيب، tuangalie kwa mfano tahrimu al-harir wal-ghasb, ni tahrim am ama ni tahrim khas? Nakusudia nini? Uharamu wa kuvaa hariri ni uharamu khasa kwa sababu ya almasha ala alkhuffain, ama ni uharamu am, bimaana katika hali yoyote ile haijuzu kwake kuvaa hariri mwanamume, utakuta kuwa ni uharamu am. Kadhalika suala la alghasb, kuchukua kitu kwa mwenzako bila ya haki, kwa dhulma, ni uharamu ulioenea ama ni uharamu khasa? Hapa ni haram am. Mpaka sasa mko vizuri? طيب، ama idha kana at-tahrim khas, ikiwa tahrim ni khas, basi yafsudu al-ibada au yufsidu al-ibada. Hadha at-tahrim yufsidu al-ibada, hii itaharibu ile ibada. Kwa mfano الكلام للمصلي ni tahrim khas ama tahrim am? Je, ni haramu mtu kuzungumza kawaida? Kuzungumza ni haramu? Na maadamu ni mazungumzo si haramu, yajuzu kuzungumza. طيب, je, yuko ndani ya swala, Allahu akbar, bwana vipi hali yako bwana, muendeleaje huko? Huyu itajuzu kwake kuzungumza katika swala. Kwa nini? Kwa sababu tahrimu al-kalam lilmusalli tahrimun khas, ni tahrim ambayo yahusu ile ibada ya nini? Ya sala. Hadha yufsidu as-sala, hii yaharibu sala. Ama ikiwa ni tahrim am, haiharibu ile ibada. Mpaka hapa mko vizuri? Kwa mfano tahrimu aljimaa lis-saim ni tahrim khas ama tahrim am? Tahrim khas.
Kwa sababu hii jimaa ni mubah kwa mtu kumwingilia mke wake, ni jambo mubah wakati wote, lakini akiwa amefunga ameharamishiwa kitendo. Kwa hivyo mwenye kufanya kitendo cha ndoa akiwa amefunga, hukumu somo yake itakuwa nini? Imebatilika, imeharibika. Kwa nini? Sababu amefanya tahrim khas. Kwa kauli hii aliyoitaja Sheikh Al-Fauzan, itakuwa kaulu zur mubtilun lisawm, sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam, man lam yada qawl az-zur wal 'amala bihi wal jahl falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharab. Dhahir al-hadith ni kuwa ni kama hii saum batalat, yani al-ibada huna ni kama hii ibada imebatilika, lakini tusema tahrim ya qawl az-zur wal 'amal bihi wal jahl ni tahrim am, si kwa saim peke yake, lakini zaidi yule mwenye kufunga amehimizwa haya mambo ajiepushe nayo. Lakini je, ukiwa kufunga ndio yafaa kusema uongo? Haifai. Ndio maana haikubatilisha nini? Haikubatilisha somo. Nifahamu? Kinyume na kitendo cha ndoa ambao ni tahrim khas. Kwa hivyo kaul ya kusema kuwa hili ni shart, wallahu a'lam, wallahu a'lam, hii kaul ni marjuh, si katika shurut. Kwa mfano mtu amejepa soksi akazivaa akiwa katika hali ya tahara, kwa mfano, itajuzu kwake yeye kufuta juu yake? Naam, yajuzu, pamoja na kwa hiyo pata dhambi ya ule uwizi aliofanya. Umeelewa vizuri? Naam. Na ndio hapo kuona kwa mfano mtu akaenda katika ibada ya haji kwa mali ya haramu, mali haram, tutamwambia mtu ile haji yako ile haikusihi, rejelea tena. La, kwa sababu gani? Tahrim akhdh almal bitariqa, yani tariqa ambayo ni haram, ni tahrim am katika kila jambo, sio tahrim khas. Kwa katika hali kama hiyo tutasema kuwa kifiqhi ile haji imetimia, si ndio? Lakini ajri mbele ya Allah, Allahu a'lam. Allah subhanahu wa ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Lakini hatuwezi kumwambia kuwa wewe huja hiji, pamoja na kuwa ile mali aliyokwenda nayo nini ni haramu. Vile vitendo alikwenda kufanya pale vitendo vya haji, lakini ajiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sasa hapo ajue kuwa inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Sasa hapo tukitoa hukumu ya kifiqhi tofauti na kuwa thawabu apata mapati, si kazi yetu. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anajua. Tunaelewana hapo nafikiri? Tayyib. Na hii kaida ukifahamu itakusaidia katika mambo mengi sana ya ibada. Qala, kwa hivyo sharti la pili tumelielewa tunavyokwenda na aqwal ulama katika sharti. ويشترط أن يكون الخف ونحوه ساترا للرجل، المقصود القدم إلى الكعبين، ساترا للرجل si mpaka juu ya magoti huko kwenye mapaja. Hapa akusudia nini? Alqadam ila alka'bain, mpaka kwenye majicho. Fala yumsahu alayhi idha lam yakun dafiyan mughattiyan lima yajibu ghasluhu. Tayib, ikiwa ile khufu haifuniki mpaka kwenye majicho mawili, haifuniki pale, maana haiko si nzito, nyepesi, kwa mfano yaonekana mpaka ndani, nyepesi nyembamba, haifuniki ule mguu vizuri. Idha fala yumsahu alayhi idha lam yakun dhafiyan mughattiyan lima yajibu ghasluhu. Kwa hivyo hapa kinachokusudiwa ni ifunike katika ile sehemu ambayo ni wajibu kuiosha. Bi an kana nazilan anil ka'bi, kwa mfano zile soksi za siku hizi zile zimeshuka chini ya nini? Chini ya majicho mawili. Hapa kuna kazi. Qalu, kwa nini wasema hivi? Wasema lianna ma dhahara mimma yajibu ghasluhu fi alwudu yajibu ghasluhu, sababu kile kilichodhihiri kile katika ambacho ni sehemu, kile kisehemu ambacho kimedhihiri pale ambacho ni wajibu kukiosha, hapa itawajibika kufanya nini? Kukiosha kile kisehemu kidogo kile. Kisha wama ghutiya bil jawrab, na kile kilichofunikwa kile na ile jawrab na ile soksi kwa mfano, yajibu mashuhu, ni wajibu kufanya nini? Fanya mashu pale.
Wala yumkinu aljam'u bainahuma, na haiwezekani kukusanya baina alghusl walmasah. Kwa hivyo wakasema sasa hapa ni lazima fanye nini? Avue aoshe. Walakharuna qalu ma dhahara fahuwa ma'fuun anhu, wengine katika wanaoviona wakasema la, bali kilichodhihiri fahuwa ma'fuun anhu wa yakunu tab'an lima yajibu mashuhu, na ile sehemu itafuata ile sehemu ambayo ni wajibu kwa nini kuifuta, kinyume na hawa wale wakasema la, bali ile sehemu iliyobakia ile ambayo iko wazi ile katika sehemu ambayo ni wajibu kuiosha, maafuun anhu, hii mtu atasamehewa. Na ndio maana nafikiri Imam Zuhri rahimahullah mmoja katika imma akaulizwa kuhusu kufuta juu ya khufu mukharraq, hapo tutaisoma insha Allah, lakini hiyo kauli sikuinukuu. Akasema wa hal kanat khifaf as-sahaba illa mukharraqa, je, hazikuwa khufu za masahaba isipokuwa zimetoboka toboka, sababu walikuwa katika hali nzito ya umaskini. Hii ndio ilikuwa hali yao. Allahu musta'an. Kwa hiyo katika hii masala pia kuna kauli hiyo inakwenda kuwa bali jaiz. Tutaizungumzia inshallah kwa urefu katika maalumati niliyowapatia kando. Qala bi an kana nazilan 'anil ka'bi au kana dhafiyan lakinahu la yasturu ar-rijl, imefunika mguu mzima lakini haistiri nini ule mguu. Kwa nini? Lisafaihi au khifatihi, kwa kuwa yani yaonekana mpaka ndani, safi kabisa, yaonekana mpaka ndani, au kwa sababu ya wepesi wake. Kajawrabin ghairi safiqin, kama kwa mfano soksi ile mtu amevaa lakini si nzito. Fala yumsahu ala dhalika kullihi, kwa hivyo hufuti juu ya vyote hivyo, liadami satrihi, sababu haistiri. Wa hadha ba'idun jiddan. Limadha fa'alu dhalika? Li'annahum qasu hadhihi almas'ala bimas'alati satr al'awra. Haya mas'ala waliokwenda kwa kauli hii wameyakisia kwa mas'ala ya nini? Ya satr al-awra. والصحيح أن هذا ليس بشرط. قول صحيح كون si shart. Kwa mfano nyinyi mwajua kuna vile viatu vya plastiki ambavyo pengine vinaweza kuwa virefu, ni vizito lakini vyaonyesha mpaka ndani, nzito lakini yaonyesha mpaka ndani. Yani kwa kuwa yaonyesha mpaka ndani hufai kufuta juu yake. La la. Wallahu a'lam. Alqawl arrajih anna hadha la yushtarat. Hii ili pia si sharti. Tokee mtu aseme umeona eti wamrudi Sheikh Al-Fawzan. Sijasema hivyo kabisa. Sema tu mimi nanukuu akwali za wanaovyuoni wengine wasema nini kinyume na kauli hii. Hili si sharti, na likiwa liko mbali na dalili basi tutaachana nalo, si sharti. Na ndio maana hapa hakuna dalili iliyotajwa katika sharti hili la pili na hili la tatu. Twende mbele. Qala wayumsahu ala ma yaqumu maqama al-khuffaini, na hii tumeelewana, kile kinachosimama sehemu ya khufu mbili pia hufutu. Ni usahau nani Aba Muadh, chukua zile khuffaini ziko juu. Kuna wengine hapa hawajaona khuffaini, wajua pale ziko, nitakuonyesha inshallah, zichukua onyesha. Wengine tuweza kuzungumza khuffaini, khuffaini, jamaa hawaelewi khuffaini nini. Ni viatu kama viatu vya ngozi, kama soksi ya ngozi, ukivaa yafika juu ya majicho mawili, ndio inakusudiwa hapa. Kwa kile kinachosimama katika sehemu yake, kama mfano wa nini, soksi ambao siku hizi watu huvaa. As-safiq ضد الخفيف, ni nzito. Alladhi yasturu ar-rijla, inaustiri ule mguu, min sufin au ghairihi. Hii kama na ile sharti la tatu lilotaja hapa, hii ndio futo juu yake, asema imetengenezwa na suf, wool ama chochote kile kinginecho. Lianna Nabii sallam masaha ala aljawrabaini wan-na'laini, Mtume sallam alifuta juu ya jawrab mbili na pia alifuta juu ya viatu, ikiwa vile viatu vilivyovaa vafika kwa kauli, au viatu vyafunika ule mguu au zaidi katika ile sehemu ambayo ni ya kuoshwa, basi uweze kufanya nini? Kufuta juu yake. Rawahu Ahmad wa ghayruhu wa sahahahu at-Tirmidhi. Qala wa yastamiru al-mashu alayhi ila tamam al-mudda, ataendelea kufuta juu ya khufu zake mbili mpaka utimie Muda duna ma yulbasu fawqahu min khuffin au na'lin wa nahwi. Na hapa zungumzia masala ya kuwa kwa mfano mtu amevaa soksi akafuta juu yake, ashatumia katika kufuta juu yake, kisha akavaa kwa mfano soksi nyingine juu yake, baridi labda imemzidia akaongeza soksi nyingine, au akavaa viatu. Asema duna ma yulbasu fawqahu min khuffin au na'lin wa nahwihi ولا تأثير لتكرار خلعه ولبسه إذا كان قد بدأ المسح على الجورب. Kufuta ni kwa kile kilichoanza kufutwa, si kwa kile ambacho kimevaliwa juu yake. Kwa hiyo kwa mfano ataka kufuta akatoa vile viatu ili afute juu ya nini? Soksi zake. Haitatizi akivaa tena viatu, ikifika time ya kutawadha akatoa viatu akafuta juu ya soksi zake, haidhuru, sababu kinachozingatiwa ni kile mwanzo alianza kufuta. Nafikiri mmeeleweka. Wallahu almusta'an. Tayeb. Kuna masala hapa ambayo tuliyazungumzia katika wiki iliyopita au tuliyawacha katika wiki iliyopita, tutayazungumzia leo insha Allah, kuhusu mash na muda anaotumia. Tulitaja muda anaotumia muqim na muda anaotumia musafir. Idha masaha wa huwa muqimun thumma safara, yawezekana kutokea suala hili, mtu amefuta juu ya hufu zake, hajamaliza ile siku yake aliyopewa ruhusa moja akiwa muqim, akapatwa na safari. Je, itageuka ile ruhusa iwe ni ruhusa ya safari au itamlazimu ashikamane na ile ruhusa ya muqim, kisha ikipita ule muda atoe kile alichokuwa amevaa mguuni, atawadhe, ama ni vipi? Idha ibtada al-insanu al-masha ala al-jawrabayn au al-khuffayn wa huwa muqim, kwa mfano mtu akaanza kufuta juu ya soksi zake au juu ya khufu zake akiwa ni muqim, bimaana si msafiri. Wabaqiya lahu shay'un min al-mudda, akabakia na sehemu katika muda ambao ni masaa, katika masaa 24, 24 saa. Thumma safara, muda haujaisha akasafiri. Fa innahu yukmilu mash musafir, katika hali kama hii atatimiza kwa kufuta kama msafiri. Fayukmilu thalathata ayamin bilayalihinna ala almuddati allati kana qad masahaha wa huwa muqim. Kwa hivyo ataendelea akamilishe siku tatu mchana na usiku juu ya ule muda ambao tayari ameanza kufutia. Kwa ikiwa kwa mfano ameanza kufuta wakati wa salatu dhuhur, akaswali salatu dhuhur, kisha baada ya kuswali salatu al-maghrib kwa mfano akapata safari. Katika hali kama hii ataendelea kuhesabu siku zake kuanzia pale alipoanza kufuta mboni ya dhuhuri. Kwa hivyo adhuhuri mpaka adhuhuri itakuwa nini? Itakuwa siku moja, sio? Kisha adhuhuri mpaka adhuhuri nyingine siku ya pili, adhuhuri mpaka adhuhuri nyingine siku ya ngapi? Ya tatu. Kwa hivyo ataendeleza tu, hatuanza mwanzo. Tumeelewana? Yani atauchukulia ule wakati wake alioanza muqim kama ambaye tayari yuko nini? Yuko safarini. وهذا مذهب الإمام أبي حنيفة، إن مذهب الإمام أبي حنيفة وإحدى الروايتين عن الإمام أحمد رحمه الله. وذهب الإمام الشافعي وهي الرواية الأخرى عن الإمام أحمد رحمه الله أنه يتم مسح مقيم. الإمام الشافعي رحمه الله تعالى، na hii ni riwaya nyingine kutoka kwa Imam Ahmad kadhalika, wamekwenda kuwa atatimiza ule wakati wa muqim peke yake. والصحيح من القولين هو القول الأول. قول صحيح ni ile ya kwanza. لماذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم رخص للمسافر أن يمسح 3 أيام بلياليهن وهو مسافر. So Mtume sallam amempa ruhusa musafir afute siku ngapi? Tatu mchana na usiku wake, na huyu tayari ni msafiri. Vipi tumnyime ruhusa ya safari wakati ameingia kwenye nini? Kwenye safari. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: إذا مسح وهو مقيم ثم سافر فإنه يتم مسح مسافر على القول الراجح. Sheikh Ibn Uthaymeen asema akifuta akiwa ni muqim juu ya khufu zake kisha akasafiri, huyu atatimiza rukhsa ya msafiri kwenye kauli yenye nguvu, kauli ina uzito. قال وقد ذكر بعض أهل العلم أنه إذا مسح في الحضر ثم سافر أتم مسح مقيم. Umetaja baadhi ya ahlul ilmi, na hapa kusudia kama mfano wa Imam Ash-Shafi'i na Imam Ahmad, kuwa kule akifuta akiwa ni muqim, si msafiri, kisha akasafiri, basi huyu atatimiza muda wa asiyekuwa msafiri. Walakin arrajih ma qulnahu, lakini kauli yenye nguvu ni ile tuliyoitaja mwanzo. Limadha? Lianna hadha ar-rajul qad baqiya fi muddati mashihi shay'un qabla an yusafira wa safara. Sababu huyu bwana huyu bado umebakia muda katika ule muda aliopewa ruhusa akiwa muqim, bado umebakia muda, kuna sehemu katika ule muda umebakia kabla ya kuisha, akafanya nini? Akasafiri. Fayasduqu alayhi annahu min almusafirin alladhina yamsahuna thalathata ayyam. Kwa hivyo huyu itasadiki kwake yeye kuwa yeye ni katika wasafiri wanaofuta juu ya khufu zao siku tatu, mchana na usiku. وقد ذكر عن الإمام أحمد رحمه الله تعالى أنه رجع إلى هذا القول بعد أن كان يقول بأنه يتم مسح مقيم. كتاجة كويمة والإمام أحمد تراجع كفوات قوله. المسافر إذا مسح على الخفين ثم أقام. Sasa tuifanyia aks, kwa mfano msafiri kisha akafika kwao, hapa itakuwaje? إذا مسح المسافر على الجوربين ثم رجع إلى بلده فإنه ليس له أن يمسح أكثر من يوم وليلة. Msafiri akifuta juu ya soksi zake kwa mfano ama hufu yake, kisha akarejea nchi yake, akarejea pale kwao, asharudi kwao, basi huyu haifai kwake kufuta juu ya hufu yake zaidi ya masaa 24 yale aliyopewa kisheria. Fa in kana masaha fi safar aqal min yawmin wa layla, kwa mfano alifuta katika safari yake chini ya mchana na usiku, maana hajatimiza ile siku moja, fa inna lahu an yamsaha hatta yukmila baqi yawmihi wa laylatihi. Kwa hivyo hapa ana ruhusa ya kuendelea kufuta mpaka atimize kile kilichobakia katika siku yake au usiku wake. Kwa hiyo kwa mfano alikuwa msafiri akafuta juu ya hufu yake salatu dhuhur, kisha akafika kwao nyumbani salatu al-isha, huyu bado ana ruhusa mpaka ifike nini? Salatu dhuhur siku ya pili. Tumeelewa nafikiri. Wa in kana masaha akthara min yawmin wa layla fi safar, na ikiwa amefuta juu ya hufu yake kwa ruhusa ile aliyopewa kisafari, lakini zaidi ya siku na mchana wake, bimaana imepita masaa 24, fala yajuzu lahu almashu akthar min dhalika. Hapa tutamwambia kwa haijuzu kwa yeye kufuta zaidi ya hapo. Akifika atalazimika kufanya nini? Kuvua na kutawadha kama kawaida, kisha akitaka avae, achukue ile ruhusa ya muqim. قال ابن قدامة رحمه الله تعالى في المغني: وإذا مسح مسافر أقل من يوم وليلة، akifuta musafir chini ya mchana na usiku, maana chini ya masaa 24, thumma aqama au qadima, kisha akarudi katika nchi yake akawa muqim sasa, si msafiri tena, atamma ala mashi muqim, huyu atatimiza kwa ile ruhusa ya muqim aliyopewa kufuta. Wa khalaa, kisha atoe zile khufu zake alizokuwa amezivaa. Wa idha masaha musafirun yawman wa laylatan fasa'idan, na msafiri ikiwa amefuta juu ya khufu yake mchana na usiku na ziada mbele huko, bimaana lau kama angelikuwa muqim ingelikuwa ile wakati shafanya nini ushaisha. Thumma aqama au qadima, kisha akawa muqim au akafika katika nchi yake, khalaa, katika hali kama hii itambidi avue wakati kutawadha. Wa hadha qawlu Shafi'i wa ashab ar-ra'i ashab Abi Hanifa, wala a'lamu fihi mukhalifan. Hii ni kauli Imam Shafi'i Na kauli ashab ar-ra'i nasema na sijui mwenye kuwa khalifu katika hili, annahu sara muqiman, sababu shakuwa ni muqim, lam yajuz lahu an yamsaha masha almusafir, katika hali kama hii haitajuzu kwake kufuta khufu zake kama msafiri. وقال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله قوله ومن مسح في سفر ثم أقام، قال من مسح في سفر ثم أقام فإنه يتم مسح مقيم إن بقي من المدة شيء. نين كما تلفوeleza hapa nikutilia nguvu tu hii kauli. Wa in intahat almuddatu khala'a, na ikiwa muda ushapita katika safari yake, pengine amefuta siku mbili akafika kwao, hapa tutamwambia atoe. Mithaluhu, kisha akapiga mfano, musafirun aqbala ala baladihi wa hana waqtu as-salah, fika kwao ni fika wakati wa sala, famasaha thumma wasala ila albalad, akafuta kisha akafika nchi yake, fa innahu yutimmu masha muqim, katika hali kama yatatimiza masha ya nani? Ya muqim, ile ruhusa ya muqim. لأن المسح 3 أيام لمن كان مسافرا والآن انقطع السفر. Sababu ampewa ruhusa siku ngapi? Tatu akiwa musafir, na sasa safari shakatika. Fakama annahu la yajuzu lahu qasru as-salah لما وصل إلى بلده فكذا لا يجوز له أن يتم مسح مسافر. Kama vile haifai kwake yeye kufuta, haifai kwake yeye kuswali qasr sababu ashafika kwao, kadhalika katika suala hili pia haijuzu kwake yeye kufuta juu ya khufu zake kwa ruhusa ya musafir wakati ashafanya nini, ashafika kwao. Fa in kana madha ala mashihi yawmun wa layla thumma wasala baladahu fa innahu yakhla', ikiwa imepita zaidi ya mchana na usiku akafika kwao, hapa ataambiwa atoe khufu zake au soksi zake. Wa in madha yawmani khala'a, imepita siku mbili pia ataambiwa vue. Wa in madha yawmun baqiya madha, baqiya lahu layla, na ikiwa ni mchana pekee yake mpita, basi ambakia na nini, na usiku aendelee. Intaha min ash-sharh al-mumti. Tayeb, nafikiri inaje hiyo kauli nyingine nitaisoma tu yenyewe. Hizi haya masuala mawili insha Allah ni katika yale masaili ambayo tumeyazungumzia hapa katikati. Hal yushtaratu an yakuna al-khufu satiran lima yajibu ghasluhu, ni masala ameweka katika masharti الشيخ الفوزان حفظه الله. الصحيح والله أعلم أنه لا يشترط أن يكون الخفان ساترين لمحل الفرض. قول صحيح والله أعلم، sio sharti kuwa zile khufu mbili ziwe ni zenye kustiri sehemu yote ile ya faradhi. Ikhtarahu Ibn Hazm wa Ibn Taymiyyah wa Ibn Uthaymeen. Hii ni kauli hao wanaoviona. قال ابن حزم إن كان الخفان مقطوعين تحت الكعبين فالمسح جائز عليهما. Ikiwa zile khufu mbili zimekatwa chini ya nini, chini ya majicho mawili, yajuzu kufuta. Kwa hivyo zile socks za siku hizi zile fupi zile yajuzu kufuta juu yake, jaiz. وقال ابن تيمية المسح على الخفين قد اشترط فيه طائفة من الفقهاء شرطين، هذا أحدهما وهو أن يكون ساترا لمحل الفرض، وقد تبين ضعف هذا الشرط. Ni kama tulivyotaja, hili sharti ni dhaifu. Sawa. Sababu hili sharti wao wameliweka kwa kukisia nini? Satrul aura. Na satrul aura ni kitu kingine na kitu kingine, viwili tofauti kabisa, qiyas ma'a al-fariq. وقال ابن عثيمين رحمه الله المسح على الخف الصحيح أنه لا يشترط فيه ما يشترطه الفقهاء من كونه ساترا لمحل الفرض. ثم قال صحيح نكوسي شرطي hiyo yafinike ile sehemu ya nini ya faradhi, بحيث لا يتبين فيه ولا موضع الخرز, yani sionekane hata sehemu kama shanga vile, sionekane sehemu hata kidogo hivi. Wama summiya khuffan fahuwa khuffun sawa'un kana mukharraqan au raqiqan au thaqinan au saliman, almuhim maadamu yaitwa khufu khalas, yajuzu kufuta juu yake, iwe ni nzito, iwe ni nyepesi, iwe ni iko salama, iwe imetoboka, iwe maadamu ni khufu Yajuzu kufuta juu yake. Almashu ala alkhuffi almukharraq, ya masala ya kufuta juu ya khufu ambayo imetoboka, kama kwa mfano soksi imetoboka kwenye kisigino kule, je, yajuzu kufuta? Mara nyingi kwenye kisigino, hasa wale jamaa ambao huvaa sana soksi huwa yatoboka pale nyuma kwenye kisigino mara nyingi, hasa watoto wa shule. Utakuta mara nyingi mwanzo watoto wa shule atakayosome sana ya masala hizi ahkamu za wagusa sana, manake wao ndio mara nyingi huvalishwa soksi na viatu, kwa hivyo wahitaji ya masala. Yajuzu almashu ala alkhuffi almukharraq mutlaqan, yajuzu kufuta juu ya khufu ambayo ina tundu mutlaqan, yajuzu wala haina matatizo, maadama almashu fihi mumkinan, maadamu waweza kutembea nayo. Wa hadha madhhabu adh-dhahiriyya, ni madhhab ya adh-dhahiriyya. Wa huwa qawlun qadimun lish-Shafi'i, kisha hapo nimetaja masdar al-majmu' lin-Nawawi na Rawdat at-Talibin lin-Nawawi. وبه قال بعض السلف، قال ابن المنذر هذا قول سفيان وإسحاق. قال وذكر ذلك إسحاق عن ابن المبارك، وحكي ذلك عن ابن عيينة، وبه قال يزيد بن هارون وأبو ثور كما في الأوسط، واختاره ابن المنذر في الأوسط، وابن تيمية والشنقيطي محمد الأمين الشنقيطي المفسر صاحب أضواء البيان، وابن عثيمين. قال ابن حزم: فإن كان في الخفين أو فيما لبس على الرجلين خرق صغير أو كبير طولا أو عرضا، ikiwa katika zile khufu mbili anazivaa mtu mguuni kuna tundu ndogo au kubwa, iwe kwa urefu au kwa upana, fadhahara minhu shay'un min alqadam, ikadhihirika sehemu katika mguu wake, aqallu alqadami au aktharuha au kilahuma, iwe ni sehemu ndogo au kubwa au huku na huku, yoyote kubwa na ndogo, fakullu dhalika sawa, yote ni sawa. Walmashu ala kulli dhalika jaizun, na kufuta juu ya zote hizi ni jaiz, yajuzu, maadama yataallaqu birrijlaini minhuma shay'un, maadamu kuna kitu cha shika tu kwenye mguu pale atembea nacho, basi yajuzu kufuta juu yake. Wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri wa Daud adh-Dhahiri wa Abi Thawr wa Ishaq ibn Rahoya wa Yazid ibn Harun, wote wamekwenda kwa kauli hii. Ibn Hazm hakuizua bwana, pamoja na kuna gharaib, lakini hii ameitegemeza kwa hao wanaovioni wote tuliotaja hapo. Waqala ibn, kwa nini watu wakitajua Ibn Hazm hucheka? Jamaa alikuwa alim bwana, si mchezo, alim rahmatullah alayhi, Ibn Hazm al-Andalusi, wallahu almusta'an. Ingawa kuna baadhi ya ikhwa, wallahu almusta'an, sio kusudia ni mtu ajiandika jina lake kisha sema nini fulani fulani adh-Dhahiri. Ah jamaa, ama utamkuta mtu atoka huku kwetu tu fulani fulani al-Hanbali, wayafahamu basi, ama fulani fulani al-Maliki. Yani tuna lazima tuna hii mambo ya nini haya, hata vituko vituko. Allah musta'an. Tayeb, khair inshallah. Asa haikutoka an taassub, ama kuna wengine bora tu mimi niwe mukhalif tu'raf. Nyinyi nini Shafi'i, mimi Maliki, na wewe nani wewe? Mimi Shafi'i, mimi Hanbali, basi fulani fulani al-Hanbali. Allah المستعان. وقال ابن تيمية رحمه الله: يجوز المسح على اللفائف في أحد الوجهين. لفائف ni kama bendeji mtu uzifunga mguuni kwa mfano, kafinika mguu. Hakahu ibn Tamim wa ghayruhu. وعلى الخف المخرق ما دام اسمه باقيا, na katika khufu ambayo imetoboka maadamu lile jina la khufu liko, basi yajuzu kufuta juu yake. Maadamu nsoksi yajuzu kufuta, isije ikafikia mahali sasa ikaitwa nini, sijui umehitaji labda katika kabisa ikabakia sasa haitwi tena soksi, sasa hapo haitumiki tena. Walmashu fihi mumkin, maadamu waweza kuitembelea Waweza kuitembelea, si kama kwa mfano mtu avaa viatu, mguu uko mbele, kiatu kiko nyuma, kile kiatu kivaliki tena, kimetoboka kabisa. Sasa katika hali kama hiyo huwezi kufuta juu yake. Yawezekana kumwona jamaa yatembea, yeye anitangulia viatu vya cha nyuma, hii sasa huwezi kufuta hii. Naam, hivyo mashi mumkin. Almuhim nkanukua kwa kauli ya Imam Shanqiti na Imam Ibn Uthaymeen, mutasoma hizi ni zatosheleza hizo kauli tulizozitaja. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.